Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia katika sehemu ya Longalonga tukiwa nao hapa walimu wetu wa Kiswahili Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Kabla hatujaenda kwa yale maneno ambayo tulikuwa tumeyapangia, kuna haya maneno mawili, opoa, okoa. Tumeyaeleza wakati mmoja.
Ndio.
Kwa kifupi.
Mepesi sana kwa kweli, kwa sababu moja lina maji, lingine halina maji. Kwa mfano, opoa kama kinachofanywa Mombasa hivi, lile gari ambalo limezama mle ndani linafaa kuopolewa, sio kuokolewa. Okoa manake ni kutoa kwenye hatari. Kwa namna yoyote ile. Ndio.
Kwa hivyo hata mtu anapofanya maombi, anapaswa kusema Mungu niokoe.
ndio, Ndio, sio kuopoa. Ndio.
Haya.
Ndio.
Kinaya, kinai.
Nadhani kwanza nitaanza na kinai. Kinai kwa maana kwamba tosheka na kile ulicho nacho. Kuna watu ambao sitaki zaidi. Kama Bakari kwa mfano, ukijaribu kumpa hela sasa anakataa. Kwa sababu ashatosheka.
Vipi wewe?
Hapendi. Amwambia kupe wewe. Yasha kinai.
Alafu kinai.
Pia kuna kukinai nyingine kwa sababu kitu ambacho umekifanya sana mpaka utaki tena. Na unaweza kukinai penzi. Tushazoeana mpaka wacha.
Tushaanza kukinaiana.
Tushakinaiana. Ama ukiwa mdogo mara nyingi unakuwa unasema nikipata hela mimi nitaishi kula vitamu vitamu. Siku hivi viko hapo. Huna, ushakinai, vipo ushamaliza.
Na kinaya iko katika sehemu mbili. Baada ya kinai ni kwamba kinaya ni irony katika fasihi. Kitu ambacho unakitegemea kitoe matokeo fulani, lakini yasitoke vile ulivyotegemea. Ama ikawa ni tashtiti au istizai au kejeli, ambayo ndio complacency ama contentment. Ile umeridhika mwenyewe moyoni na huhitaji tena.
Mwelekezi wangu anasema umempoteza.
Ndiyo.
Kuna ule mfano ambao ulipeana wa kinaya. Wale warembo unaona Instagram, ukija kukutana nao Moja kwa moja.
moja kwa moja. Ndio.
Mambo mawili tofauti.
Ukimwona kwenye picha yuko kwenye photoshoot, amepiga picha, amekula vitu vya power. Baada ya hapo akitoka kukutana naye njiani anasema salala, ndiye sie.
Na ni kweli. Kumbuka pia kuna kinaya ya kwa mfano unakwenda naambia watu na muombe Bakari, mimi na Mashirima kitu namuoa. Bakari ananiambia wewe umekatiliwa na yaya juzi, Mashirima utamuweza?
Kwa hivyo ni kinaya.
Ni maneno ya kukukejeli lakini kwa kukudharau.
Katika msingi fulani.
Huyu amekushinda, huyu utaweza. Sasa
ili uonekane kama ni mtu tofauti, unakwenda hata kukodisha suti. Alafu baadaye sasa wale wanaokufahamu uzuri wajua si ya kwake ile, kumbe kakodisha.
Ama nywele.
Sitaji sana vitu vingine.
Haya, hebu sasa tuende mitaani tusikize yale maswali ambayo tuliwauliza, kama ni wangapi walipata.
Majana ni mtoto wa nani?
Kwa kimombo ama ni
mtoto wa mchane.
Mtoto wa nyuki.
Mjukuu wangu.
Hapo sielewi kabisa.
Ama mtoto wa dadangu ama ndugu yangu.
Majana si ni kijana?
Hii kitu inaitwa majana ni mtoto wa nyuki.
Ni mtu amezaliwa jana.
Kama mwaka ujao kwa Kiswahili tunasema kwamba mwakani. Kama tunasema mwakani kitu fulani kitafanyika. Sasa mwezi ujao tunasema hivi.
Mwezi kesho.
Mwezini.
Mwezi unaokuja.
Mwezi unaofuata.
Mwezi yenye nakuja.
Mwezi unakuja.
Hiyo ndio najua hivyo.
Mwezi ambayo inakuja.
Mwezini.
Mwezi ijayo.
Next month kwa kimombo.
Kwa Kiswahili. Wacha tuanze na majana.
Majana.
Alafu mwenyewe nimeshangaa kuna wengi ambao wamepata.
Watu wanajua majana ni nini? Jana ni mtoto wa nyuki linaloitwa buu. Kwenye vile vishada vile vya nyuki au nyumba ya nyuki ile, utakuta mle ndani wapo watoto. Wale watoto ndio mabuu. Yale mabuu ndio yanaitwa jana. Likiwa moja, yakiwa mengi ndio yanaitwa majana.
Haya. Na kuna ile betwaje, sijui nitaita sindano ya nyuki ile ambayo inakudunga.
Kale kamshale kale.
Ako kamshale.
Kamshale kale.
Nyuki haumi. Anakusina.
Aha.
Ndio.
Anakusina.
Kwa hivyo ukishaumwa na nyuki kwa lugha ya kusema mtaani, alafu ukavimba vimba vile, wasema pole umesinwa.
Maanake
kwa hivyo hicho kimshale.
Napenda vile ulivyosema mwanzo hiko.
Usina.
Ndio usina huo.
Ndio ule usina sasa, proboscis.
Kana
kale kana kutif.
Lakini hicho kitendo ndo kusinwa.
Ndio kusinwa.
Hiyo Bakari aliyoitaja proboscis kumbuka ni ya mbu, kwa sababu pia mbu ile akufyonze damu.
Umesinwa na
Ting! Anaingiza anavuta.
Na huwa ni kuchoma ama ni kudunga?
Anaweza kukuchoma, unaweza kudunga hata kwa kidole ambacho hakina ncha kali, butu. Kwa hivyo kwa maana hii, kama hii ni glasi na inabonyea, labda nikiishika nikaidunga kwa kidole hivi, nitakuwa nimeidunga. Lakini ikiwa ni kuchoma, unaweza kutumia moto, lakini anyuki hatumii moto. Kwa hivyo ni kuchoma, unaweza kuchoma kwa kutumia mshale au kitu ambacho kina ncha kali. Ndio.
Dunga.
Na hilo swali ambalo Kigamba ndo aliniuliza wiki iliyopita, mwaka ujao tunasema mwakani, mwezi ujao tunasema mwezini.
Kigamba vile. Ndio. Hapana. Kiambishi tamati ni katika lugha ya Kiswahili ni ishara ya ndani. Kama vile kwenye nyumba ukitaka kuonyesha kwamba huyu kakaa ndani unasema nyumbani, shamba shambani, shule shuleni.
Nyumbani.
Kiambishi tamati ni ishara ya ndani. Lakini mwakani ni jina lililoumbwa kuonyesha kwamba ni ndani ya mwaka ujao. Ndio maana ikaitwa, yes, ndio maana ikaitwa
In the course of the year.
Aha.
mwakani.
Mwakani.
Mwezini kwa Kiswahili ni ya mwisho kwenye neno mwezi haimaanishi kwamba ni
Ndani ya mwezi.
Ndani ya mwezi.
ndani ya mwezi. Mwezini ina maana tofauti. Mnene, si mifano labda pengine.
Mimi na mifano miwili. Ima utoke hapa uende pale kwenye mwezi ukae,
Ndio.
Utakuwa umeenda mwezini.
ama kama wewe ni binti mwezini.
Mwezini,
Lakini kina dada pia wanakwenda mwezini.
Oh, katika siku za hedhi.
Lakini neno lakini sasa neno mwezini ukiambia sasa kama nazi, nazi haiharibiki kwa Kiswahili. Nazi inaliwa na mwezi.
Msemo.
Kwa hivyo ni ule msemo wa Kiswahili, nazi ikiharibika huwa imeliwa na mwezi. Maanake
Aha.
Basi.
hakuna mdudu ameingia ndani ya kala. Sawa eh?
Haya, sasa kuna ule wimbo ambao umetoka hivi majuzi ama sijui ni juzi juzi. Bembea wa Aslay na Alikiba.
Ndiyo.
Kuna maneno tofauti tofauti yanayotumia. Moja ni tembele. Tembele inamaanisha nini?
Matawi au majani ya viazi tamu ndio yanaitwa matembele kwa Kiswahili.
Aha.
Ndio.
Kuna maana nyingine ama ni hiyo peke yake?
Labda ni kishairi, wakati unamwambia mtu alikuwa anatembea, unasema mtu yule katembele, kwa kutumia kwenye mishororo mbalimbali.
Ah. Aha.
Ndio.
Kisha natumia pia neno wanga.
Wanga, starch.
Starch ile kama mchele.
Kama ya chakula, kama vile mchele.
Aha.
Lakini kwa wimbo pia anaweza kuwa anamaanisha wachawi wengi.
Ah.
Wale wanga, kwa sababu kwenye masuala ya
Wanga, mtu anayelogaloga hivi mlozi mlozi hivi anaitwa mwanga, anayetembea usiku.
hao wanataka kulivuruga penzi letu.
Kwa hivyo labda wakiwa wengi, wawili kama watatu, Mnene na Mashirima wakishikana wakiamua kolabo, basi wanaweza kuitwa wanga.
Na unajua tukiwa na penzi
Lakini kwa nini ungesema tu Munene, mbona umeniweka kwa hicho kikundi?
Hapana, ni mfano tu.
tutasema penzi letu ni la kishua.
Aha.
Hicho kishua si Kiswahili. Ni ile shua ya Kiingereza wamechukua wakati ya ki.
Hapana, ni ile shua ya Kiingereza, uhakika, uthabiti.
Aha.
Ndio.
Yani lipo.
Kwa hivyo huwezi kuiandika kwa Kiswahili Kishua. Huwezi kusema kishua hicho.
Yaani ukutana na bingwa fulani mwambie do, bingwa mwenyewe akishua. Ni lugha ya mtaani tu kuonyesha kwamba kweli kathibiti, mtu mwenyewe
Uko
Aha.
amejimudu.
upo.
Ndio.
Na hili neno vishada.
Shada kwa kweli ni bouquet, kifurushi kile cha maua.
Shada la maua.
Shada la maua. Kwa maana hiyo labda pengine mwimbaji aliona anampelekea mashada mengi, yani vifurushi hivyo vingi, kwa hivyo labda kavita vishada.
Ha.
Mtaani bangi wanaita kishada pia, au vishada.
Navuta shada.
Ha.
Asha kumsimatusi.
Asha kumsimatusi.
Ndio.
Haya. Na pia kuna jambo la kushangaza lisilokuwa la kawaida. Linaitwaje?
Mtoto wangu anaitwa jina hilo, anaitwa Shani.
Aha.
Lakini kwa Kiswahili ni Shani. Na nitakupa mfano ambao hutawahi sahau. Mama akijifungua mapacha, alafu ikaja ikapatikana kwamba mapacha hao ni wa baba tofauti, na inafanyika lakini nadra sana.
Ndio.
Hilo ni Shani. Kwa sababu watu wanauliza vipi? Wote wametoka siku moja, ni mapacha hawafanani, lakini wanatoka siku moja. Na kwa maana ishafanyika. Pia katika maisha yetu kukitokea zilizala ama kitu ambacho hatujawahi kiona. Kama juzi kimbunga kikubwa kimpita, nywele zinkwenda, nasikia kope sasa, hey, bwana Shani.
Lakini pia shani maana yake ya pili ni jaala.
Mifano au majazo au jaala au wema anaokupa Mungu. Kama wewe umetoka from nowhere chini huko kabisa mchochole, Nduri Matari, umetoka huko ukaja kuwa bosi mahali, unasema da, siamini.
Kwa Kiingereza ndio unakuambia bizarre incident.
Ndio jamaa anakuambia da, shani ya Mwenyezi Mungu. Sasa hivi Mashirima ndio mkubwa kule anakofanya kazi.
Haya, asanteni sana Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kwako wewe mtazamaji kwa kushiriki na kwa kutazama Longa Longa. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.